Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mbinu kuu tatu za kuweza kukusaidia uokoe mahusiano yako ya mbali. Inawezekana wewe na mpenzi wako mpo mbali, labda ni mikoa mingine tofauti, wilaya nyingine, au inawezekana ni taifa jingine. Sasa unashangaa kila wakati, kila muda, na unashangaa mapenzi yale au mahusiano yale yanaanza kuvunjika vile, yanaanza kuwa kutoeleweka, yanaanza kutia wasiwasi kwenye maisha yako. Sasa unaanza kujiuliza maswali, hivi nifanye nini? Niwezeje kuokoa haya mahusiano? Nitumie mbinu gani? Kwa sababu imefikia hadhi au hali fulani kwamba mwanaume unashangaa hakupigii tena simu, hatumi tena message, hajibu tena message zako, au muda mwingine anakuambia nilikuwa busy. Kwa hiyo unakuta excuse zinaanza kuwa nyingi, au inawezekana pia ni mwanamke anaanza kukuambia na kuleta visingizio. Sasa unakuwa na maswali mengi yanakuchanganya, hivi nifanyeje? Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba mahusiano yoyote ya mbali huwa yana changamoto, huwa ni magumu sana na huwa yana pressure nyingi kuliko kawaida. Ni kwa sababu gani? Utashangaa nakwambia, oh, sio niko busy, nilisahau. Na hususan wanaume ndio huwa wako hivi, kwa sababu system ya mawasiliano huwa yanatofautiana, hususan kwa mwanaume na mwanamke. Inawezekana unaanza kujiuliza maswali, oh, mbona simuelewi mpenzi wangu? Mbona simuelewi boyfriend wangu? Mbona simuelewi mume wangu? Ni nini kinaendelea? Hivi amenisahau kweli? Nilimpenda, namjali, namthamini, natuma message kila wakati, napiga simu kila wakati, lakini sasa hivi hata simu zangu hapokei, message zangu hapokei. Hata ukimpigia muda mwingine anakuambia, ah, nilikuwa mbali na simu, oh, mara niko sio, niko busy. Sasa hayo yote yamesha kuchanganya. Sasa leo nataka nikupe ukweli juu ya mahusiano ya mbali. Mahusiano ya mbali na ni mahusiano ambayo huwa yanaweka mipaka kati ya pande mbili, na yakishaweka mipaka au ukuta, upande mmoja ambao ulipenda au upande mmoja ambao huwa una hisia kali, labda mwanamke ataanza kuhisi kwamba siwezi nikaishi bila huyu, lakini mbona ananichanganya, mbona haeleweki? Sasa haya yote nataka nikupe majibu ya nini ufanye ili uweze kuokoa mahusiano yako ya mbali. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ni siku zote uwe tayari kufurahia kitu cha ziada. You have to enjoy extra. Nikiwa na maana gani? Ukiona mwanaume amepokea simu yako, amejibu message zako kwa wakati, au mpenzi wako yoyote, au ni wa kike wa kiume, amekujibu kwa wakati, amepokelea kwa wakati, na yuko tayari kukupa update kwamba mimi niko sehemu fulani, naenda wapi. Yani hapo sio muda wa kuanza sui ku nini. Yani shukuru kwamba hichi ni kitu cha ziada, ila sio kitu ambacho ni lazima kitokee. Nikiwa na maana gani? Swali pekee la kujiuliza, je, huwezi ukaishi mwenyewe bila mwanaume? Huwezi ukapata furaha bila mpenzi fulani? Je, kabla ya kuwa naye ulikuwa unaishije? Ulikuwa ni mtu wa aina gani? Ulikuwa ni mtu ambaye unapata furaha, support, kurelax kutoka kwa nani? Kwa hiyo lazima ifikie hatua ukiwa na mapenzi ya mbali, rudi, yani kama unarudi kuwa single, unarudi kuwa mtu mpweke, unarudi kuwa ni mtu ambaye haupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo kama ni kujipenda, jipende wewe. Ukichoka hayo maisha, basi utaangalia option nyingine. Ndio maana upo kwenye mahusiano na mtu ambaye unashangaa ghafla amekukatia mawasiliano, ghafla anakuambia niko na mtu mwingine, ghafla atampa simu mwanamke fulani, mpigie mwambie sasa hivi niko naye, kwa lengo tu la kuumiza. Sio tu kuumiza, kwa sababu mwanaume hawezi akakaa na akaweza kuvumilia hisia za mtu ambaye hamuoni kwa muda huo na hawezi kudhania kwamba yuko naye kwa muda huo. Kwa ukishaondoka kwenye macho ya mwanaume, yani yeye anaona kama kitu hicho hakipo tena kwenye maisha yake, anatengeneza maisha mapya. Lakini wanawake huwa wana asili ya kuzidi kushikilia kitu hata kama ni cha zamani na kutengeneza kumbukumbu na hisia juu ya hicho kitu. Kwa hiyo ukiwa ni wa kutengeneza hisia na kumbukumbu juu ya huyo, utazidi kujiumiza. Lazima ifikie hatua uweze kumwamini na kusema hivi kwamba kama yupo, na maana yupo kwa ajili yangu, apokee simu zangu asipokee, ninachotakiwa ni kuamini kwamba yupo kwa ajili yangu. Ukiwa ni wa hivyo, nakupa uhakika hautoumia. Lakini pia kwa sampuli hiyo lazima uwe na imani. Lakini cha pili, Kitu cha pili, lazima ubadilishe mfumo wa mawasiliano. Mwanzoni mkiwa wote, mkiwa karibu, ni watu ambao naenda kula sasa hivi, natoka naelekea sehemu fulani, au nipo nafanya kitu fulani, kwa sababu ni mtu yupo karibu, akitaka kuona muda mwingine atakuona, au hata ukiwa karibu tu huwa kuna namna fulani mpenzi wako ana feel relaxed, anaona ana amani. Lakini sasa uko mbali, ina maana ni mtu ambaye wewe uko mbali na mpenzi wako, alafu unataka kila wakati ajibu message, apokee simu, mchati, mzungumze, mwisho wa mwisho tena mpo mbali, mnaanza kugombana kwenye simu, mnaanza kukorofishana, mara mna solve kwenye simu. Sasa maisha ya vile, ina maana wewe mwenyewe unajichosha, na mwanaume yeyote hakuna anayependa hicho kitu. Mwanaume huwa ana kasumba, ukishatoka machoni mwake anafuta kila kumbukumbu yako, hata kama bado anakupenda, hata kama anakujali, bado hata kama anakukumbuka, hata kama anakuthamini, lakini asipokuwa anakuona, basi memory ya kwanza kukukumbuka, kujali, kuthamini kila wakati na kuhitaji kwamba update kile kitu huwa ni ngumu. Sasa wewe mwanamke, unachotakiwa kufanya ni kuanza kumtumia message tu hata mara moja kwa wiki, hata mara moja tu. Nikiwa na maana gani? Sio message ya kumhitaji ajibu, sio message ya kumng'ang'aniza kufanya kitu fulani, kurespond au kukuonesha ushirikiano fulani. Labda hii umekula, utegemea kwambia leo nimekula, au upo wapi, upo na nani, unatoka wapi, leo unaenda wapi. Ukiwa unauliza maswali ya hivyo unajichelewesha, na mwisho wa mwisho usipojibiwa utaanza kukasirika, utaanza kuwa na wasiwasi, utaanza kuwa na woga, au sipendwi. Lakini kumbe unakuta anakupenda, lakini system kwa mwanaume ya mawasiliano na mpenzi wa mbali ni tofauti. Yeye huwa hapendi, yani hana muda wa kuanza kuchati na kufuatilia kitu ambacho kiko mbali na akionekana kwenye macho yake kwa muda huo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kama mwanamke ni kuhakikisha unakuwa unamtumia message za kumupdate, kumpa taarifa. Kwa mfano message gani? Unaweza uwe umtumie message, leo nilikuwa napita labda sehemu fulani, au nilikuwa napita Kariakoo, au nilikuwa napita sehemu yoyote tu unayoijua, nikaona kitu fulani, nikaona nguo fulani yako unayopendelea, uliokuwa unapendelea kuvaa, labda kiatu fulani ulichokuwa unapendelea kuvaa, baada ya ukiona nimekukumbuka, basi full stop. Au nilikuwa naenda sehemu nikapita ile hoteli ambayo tulikutana kwa mara ya kwanza, nilipoiona nikakukumbuka, full stop. Yani ni mara moja moja. Hiyo ni kwa ajili tu ya kumupdate kwamba bado uko naye, uko upande wake na bado unamkumbuka. Hii itakusaidia yani usitengeneze ule uhitaji kutoka kwa mpenzi wako au kutaka kumbadilisha kwamba lazima awasiliane, lazima muongee, lazima mchati. Ukiwa ni wa hivyo, mwisho wa matokeo ya kung'ang'aniza, kulazimisha, utatengeneza pressure yako mwenyewe, lakini mwisho wa mwisho utatengeneza ugomvi usio wa lazima. Unachotakiwa wewe, mpenzi yeyote wa mbali, usimlazimisha kujibu, usimlazimishe mchati kama mpo karibu, usilazimishe mwe mnapeana updates za kila wakati. Hapana. Unachotakiwa ni kumtumia message mara moja moja ambayo haihitaji majibu, na akijibu mshukuru Mungu, asipojibu pia mshukuru Mungu, uone ni kitu cha kawaida ambacho hakina madhara yoyote. Lakini cha tatu unachotakiwa kujua, lazima ifikie hatua uwe tayari muda mwingine kusema sasa basi. Nikiwa na maana gani? Nikiwa na maana gani? Nikiwa na maana gani? Bila kujiwekea mipaka, bila kusema kwamba mahusiano haya ya mbali sitoweza kufika kokote, au nikiwa na mpenzi wa mbali na maana matokeo yake inawezekana haya mahusiano hatutofika kokote. Let's say labda ni issue ya kazi, labda ni issue ya masomo, ni issue ya nini. Kwa hiyo ukiwa hauwezi ukavumilia mapenzi ya mbali, ukiwa una wasiwasi wa kumwamini mpenzi wa mbali, lakini pia ukiwa una uwezo wa kutovumilia mapenzi ya mbali, lazima ifikie hatua useme sasa mimi mapenzi ya mbali hivi siwezi. Ndio maana asilimia kubwa ya wanaume wengi huwa wanasitisha mapenzi ya mbali. Ukiona mmekaa mbali, mlikuwa karibu, mlikuwa mnaendelea vizuri, mnachati vizuri, mnashare kila kitu, yani mnakuwa safi. Lakini baada tu ya kwenda mbali, yani mahusiano yakaanza kukatika. Sasa wewe ukawa na wasiwasi mapema, na mwanaume mapenzi ya mbali huwa sio mwepesi wa kuwasiliana kila wakati. Kwa hiyo hicho kikakutengenezea doubt. Kwa hiyo ndio maana wewe mwenyewe lazima ujifanyie tathmini. Je, nitaweza kuvumilia kutomwona mpenzi wangu? Nitaweza kuvumilia kutokuwa karibu na mpenzi wangu? Nitaweza kuvumilia kutoishi karibu na mpenzi wangu? Lazima useti deadline kwamba sasa haya mapenzi ya mbali, baada ya kipindi hichi, labda baada ya mwezi mmoja, Mimi kwa kweli anajitoa. Ndio maana wanaume wengi wao wanachukuaga maamuzi mapema, anakucancel mapema na anatafuta mwingine. Kwa hiyo na wewe pia uwe na nguvu ile ya kufanya maamuzi ya haraka kabla ya kuja kujuta baadaye. Lakini kama una uwezo wa kumvumilia na pia kuna uhakika, una uhakika na yale mahusiano, unaweza kuvumilia, na hata kama asikujibu, hata kama asitume, asipokee simu zako, basi wewe amini tu kwamba yupo kwa ajili yako na yupo anakukumbuka. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.